Tulikuwa na kambi ya uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa ya JKCI ambayo imejikita kwenye ubobezi wa magonjwa ya moyo. Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema kwamba hii huduma ilianza kama kambi lakini itakuwa ni endelevu. Matibabu haya yatakuwa yanapatikana hapa siku zote kwa kushirikiana na ndugu zetu wa JKCI. Kwa tangu kambi imeisha, madaktari wamekuwa wakija wakifanya huduma hii, wakiwahudumia wagonjwa. Jambo ambalo nalihimiza ni kuwakaribisha watu wenye shida ya magonjwa katika mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Manyara, Singida, kaskazini huku kwa Arusha hakuna cardiologist. Cardiologist anapatikana sasa hivi hapa Arusha Lutheran Medical Center kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka Jakaya Kikwete Cardiac Institute.
Magonjwa ya moyo tuseme kwa ukanda huu wa Arusha ni mengi, na wagonjwa ambao tumekuwa tukiwapokea Dar es Salaam wengi wanatokea Arusha na Manyara, wanaofanyiwa operation za moyo, mishipa ya moyo iliyoziba, wenye pressure au shinikizo la damu, na watoto ambao wana shida ya valve rheumatism, wengi wanatoka ukanda huu. Na sasa tuseme yanaongezeka kadri tafiti nyingi zinazofanyika, naonekana magonjwa ya moyo yanaongezeka, na hususan pressure au shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo yanaongezeka kila siku, na hasa chanzo chake ni mtindo wa maisha. Yanapokuwa yamebadilika inachangia ongezeko la magonjwa ya moyo kuongezeka. Namba moja, watu wajenge tabia ya kuweza kupima. Hata kama uumwi, jenga tabia ya kupima sukari, ya kupima uzito, ya kupima pressure kila wakati. Lakini la pili, jenga tabia ya kubadilisha mtindo wa maisha yako, kama kwa sababu shida inaonekana ipo kwa sababu mtindo wa maisha. Ukiweza kutwist kidogo ukarudi katika mtindo wa kawaida wa kufanya mazoezi, wa kupunguza ulaji wa nyama kwa wingi kama huko Arusha, maana nyama zinakusababisha ongezeke sana. Ukaweza kula vitu ambavyo ni healthy diet, mboga za majani, matunda yanapatikana huko, sio shida. Na pia ukaweza kufanya mazoezi kila wakati, at least mara tatu kwa wiki, nusu saa, unaweza ukapunguza haya magonjwa yasiyoambukiza na hususan magonjwa ya moyo. Kwa hiyo vitu vingi viko mikononi mwetu. Lakini sasa ikishindikana, tafuta tiba sahihi ya magonjwa ya moyo, maana tayari ugonjwa umekwisha kuingia. Usipotibu pressure, kwa mfano, unaweza ukapata kiharusi. Ukipata kiharusi iwe ni bedridden, utakaa hapo hapo miaka yote. Lakini pia figo zitaharibika na maisha yako yote kwa ujumla yatakuwa na shida kwa sababu ya shinikizo la damu. Kwa hiyo ukipata tiba mapema, pressure ikagundulika ukatibiwa mapema, maanake utaepukana hivyo vitu vyote. Kwa hiyo tujenge tabia ya kutafuta matibabu sehemu sahihi. Kwa nini nasema sehemu sahihi? Unajikuta mgonjwa anaweza kuambia nimemaliza hospitali zote, kumbe ameenda hospitali ya mtatu, ameenda dispensary na daktari hajakumbuka kumpa barua ya rufaa. Ametoka hapo ameenda kituo cha afya wilayani, kwambia kweli amemaliza hospitali zote, lakini na wale madaktari naona wagonjwa akiona hawezi basi ampeleke sehemu sahihi.